Masai, ndio mimi nakwambianga mambo ya ati hauna mipango una mimi mipango zangu ni one namba moja.
Eh. Ero. Ero kwanza kamata, kamata kwanza.
Ndio.
Kamata.
Nikwambia Masai, mimi si mtu hivi hivi.
Niliona.
Ah, uliona?
Mm. Niliona.
Uliona?
Niliona kabisa.
Ilifanyika ama ikufanyika?
Ai ero ilifanyika.
Alafu
Unaona ile siku ingine ulifangia mimi ile ya yule msichana.
ehe. Alafu ilipita ama ikupita?
Isi ilipita. Hii ingine ya juzi. Hekapita.
Alafu
Namna hiyo. Ndio maana
alafu umegundua zile nyumba za nini? Zile tu za beach Mombasa, Malindi.
hii ya Mulindi. Hii ya Mulindi.
Alafu
Hiyo ulikuwa unasema tutaenda kujenga. Hiyo nimeona anakuja. Hiyo anakuja hiyo. Hiyo anakuja.
nikisema kitu inafanyika, inatendeka.
Anatendeka. Wewe ni maana na maana ni wewe.
Exactly.
Kabisa.
And I'm so intelligent.
Eh.
Kabisa.
Eh.
And nobody doesn't know me.
Eh.
Tufanye hivi, Wacha mimi nichimbe chimbie, nifanye fanye mambo kidogo, alafu tujue namna gani, si ndio?
Eh. Unachimbia? Eh, eh. Ero.
Sawa.
Enda, enda, enda ero. Basha na mimi ni yasho hapa nitengeneze ile maneno mengine ile ya yesterday.
Sawa papa. Aya. Ulio mno.
Unakamata?
Sawa papa.
Eh.
Aya.
God bless me.
Aya.
Eh.
Ndio.
Aiya.
Aya Masai.
Douglas Ole Munoma na Alphonse Makoha Makacha,
Mheshimiwa.
Ndio madam.
Sema mheshimiwa wewe.
Mheshimiwa.
mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 13 mwezi uliopita mwaka huu mlishirikiana nyote wawili na kuibia kampuni ya Sunita and Ondiek shilingi milioni 1.5 na mmefikishwa hapa kotini mara tatu mkikanusha mashtaka. Leo mnakubali ama bado mnakataa? Mshtakiwa wa kwanza,
Nakataa mheshimiwa.
wewe, huu ndio mshtakiwa wa kwanza.
Okay.
Umekubali ama bado unakataa?
Nikatae.
Si ujiulizie.
Imekataa.
Na wewe mshtakiwa wa pili,
Nikatae.
Oh, sikatai.
Nimekataa mheshimiwa.
kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika, unaweza kuwaita moja moja.
Ndiyo mheshimiwa. Shahidi wa kwanza wa kizimbani Bi Sunita. Harakisha nani tafadhali.
Haya, haraka haraka iko business meeting ah. Iko sema ne haraka haraka wewe.
Heshimu koti, heshimu koti.
What? Sorry.
Ona the court.
Heshimu koti.
Sorry.
Ona.
Madam,
Heshimu koti.
Oh, namaste, namaste be, niko bana machene. Iko sawa sawa ne, mnaenda.
Sasa mlituletea nini sasa jamani?
we madam, madam,
We chura baya iko wewe.
Hata wewe ni chura, usiniletee.
Madam.
madam, this is a court.
Yes. Yes.
So please, with due respect, can you respect the court? Ongea polepole.
Namaste ben.
Sawa.
Majina yako kamili?
Nini kamili? Mimi hapa niko kamili.
Your name.
Oh, Mrs. Sunita Shah.
Mrs. Sunita Shah, wewe ni wa dini gani?
Dini? What is Dini?
Your religion, affiliation.
Oh, Hindu, Hindu hapa niko na full stop kila kitu iko Hindu.
Raise your right hand. Repeat the following words after me.
I repeat the following.
I, Sunita Shah,
I, Sunita Shah,
I do swear that the statement
that the statement
that I'm going to give to this honorable God
that I'm going to give to this honorable court is nothing but the truth.
is nothing but the truth.
Namaste, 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 namaste.
Bi Sunita.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Are mimi hapa niko fanya kazi ha? Mimi koka ofisi, watu mingi ko fanya mimi.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Oh, mimi iko kuwa na business kubwa ha? Iko business kubwa side side iko mingi sana. Sasa sisi everyday usiku sisi iko counting counting hiyo pesa pesa ne pesa iko sema namna hiyo ne iko counting counting iko less tena.
Unamaanisha kuna siku ambayo mmefanya ile counting yenyu hesabu mkapata iko less, haiko yote.
Yes. Iko less mingi.
Alafu nini kilifanyika baadaye?
So sisi kama iko counting iko 1.5 million.
After you found out that the money was not enough.
Sasa hiyo pesa yote iko enda wapi huh? So mimi iko chema Ondiek iko partner yangu eh? Iko chema yeye wacha sisi iko wacha hiyo pesa iko ofisi, sisi iko kuja asubuhi sisi iko mambo ya police. Hawa iko fanya investigation sisi ona kwa CCTV.
Mkapata nini kwa CCTV?
Kwa CCTV sisi iko ona hiyo watchman hiyo iko angalia mimi ndani nyuma, na hiyo caretaker iko piga mimi ndani nyuma mbele nje, iye iko ingia kwa ofisi namna hiyo namna hiyo iko ingia kuchori pesa.
Polisi walichukua hatua gani? What did the police do after that?
Hawa iko chukua na hawa iko hapa
Ameweza kuwatambua wale wawili ambao walikuwa.
Wao ni wafanyikazi wako?
Yes, iko fanya kazi.
Ule ni mlinzi wa mlango?
Yes, watchman, yes.
Na huyu ni mfanyikazi huko ndani.
Iko paya cleaning mimi. Hata iko clean peta yangu.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Iko na swali.
Uliza.
Iko nini?
Mama sti, mama sti.
Mimi hapa niko mama kwanza, mimi iko msichana, okay? Wewe iko ita mimi msichana dogo.
Wewe ni msichana?
Mimi iko young sana mama. Wewe ndio mama, mimi hapa na mama.
Wewe fanya heshima. Uliza maswali.
Anauliza wewe, mimi anafanya kazi kwa mlangoni ama kwa nyumbani?
Wewe iko paya office, iko fanya watching me ndani nje.
Wewe ni mlinzi wa
Mimi ni mshungi. Sasa mimi ikiwa mshungi kwa mlangoni na pesa ameibiwa kwa ndani, pesa na mlangoni anaingiliana namna gani?
Wewe iko mshungi au wewe iko Masai?
Mshungi hii msing'angi ya mlango. Na office na mlango ako mbali.
Iko mbali, lakini wewe iko tembea tembea ne, wewe iko chunga mimi ndani bele.
Wewe iliona mimi?
Kusaona kwa CCTV.
CCTV? Alikuja kwa mlango CCTV.
CCTV iko kwa office yangu. Iko ona wewe iko ingia namna hiyo na hiyo chura baya. Hiyo koha koha.
Sina maswali ingine. Sina swali ingine.
Ati?
Wewe uko na swali kwa shahidi?
Si wewe iko koha koha.
Anakohoa.
Ya, niko na swali kwako mheshimiwa.
Muulize.
Nakuuliza namna hivi. Wakati wewe ulikuwa unahesabu hizo pesa, mlipata pesa ngapi zimetolewa?
1.5 million.
1.5 million, si ndio?
Yes.
Did you get who is the stealing the money?
Eh?
Eh?
Did you get who stealing the money, mheshimiwa?
Hiyo
Anajua Kizungu.
Unamaanisha nini? Ongea kidogo.
unamaanisha nini?
Anajua Kizungu.
Tunaongea Kizungu maanake anaelewa.
Ndio nakuuliza unamaanisha nini?
Inamaanisha nani aliiba hiyo pesa?
Muulize basi.
Did you get who is the stealing the money?
It was you chura baya iko paya namna hiyo namna hiyo kama rat alafu ingia kwa ofisi yangu.
Hata wewe ni chura, hata wewe ni chura, upende usipende.
Mimi hapa niko chura, mimi iko Sunita.
Sikiza basi nikwambie, huyu mlitoa wapi huyu mtu?
Wewe.
Mimi iko boss yako, mimi iko toa wewe kazi, okay?
Wewe.
Mtu ni kama tablet.
Hebu sikiza.
Sasa radio mimi iko paya nini?
Kama una swali, uliza and you listen to the questions.
Niko na swali mheshimiwa. Yes.
Mimi iko listen.
Listen to me. Okay? I'm asking you again and I won't repeat again.
Allah.
Wewe.
Hakuna haja ku repeat.
Sasa unampa warning ya nini?
Na mimi iko boss.
Nampatia warning kwa sababu anisikie mheshimiwa.
Na si anakungoja umuulize maswali.
Yes. Were you there when the money was stolen? Were you there?
CCTV iko hapo 24 hours.
But how much did you get there is not there?
Eh? Hiyo hata mimi sielewi umesema nini?
Uko sawa?
Si niko sawa?
Uko sawa kwa Kizungu?
Yes.
Sasa ona hiyo chura baya hapa na hatajua kuuliza swali.
Uko sawa kabisa. Uliza ingine. Uliza ingine ya Kizungu.
Uliza ingine.
Ya Kizungu eh.
Aelewi, si ndio?
Hapana.
Haelewi.
Wewe wacha kumchanganya huyu.
Nilikwambia I'm a lawyer.
Mimi iko taka enda.
No, I'm a lawyer mheshimiwa. Ni how much ilitolewa? Kwa nini hiyo pesa ambayo ilibaki iliibiwa zaidi? Vile mmesema sisi tuliiba ndogo.
Wewe hapa niko iba hiyo dogo, wewe kubwa kubwa, wewe iko chukua hiyo 1.5 million.
Yes. Na hiyo ingine ilienda wapi? Mheshimiwa.
Anasema iliibiwa 1.5.
Ndio.
Yes.
Sasa wewe shida yako ni nini?
Sio shida yangu ni
Exactly.
Tuliiba.
sisi tuliiba 800 mheshimiwa.
Are ona hii iko sema iko fanya chori.
Hiyo ingine ilienda wapi mheshimiwa? Hiyo ndio kitu nataka kujua mheshimiwa.
Kwa hivyo unamaanisha wanasema iliibiwa 1.5.
Exactly.
Lakini ile nyinyi mlichukua ni 800.
800.
Ilikuwa mtoto.
So hiyo ingine ilienda wapi?
So hiyo pesa ingine iko wapi?
Mimi hapana iko jua hiyo.
I told you, you can't me. You can't me at all.
I don't want you. Mimi iko husband, okay?
Wewe ngoja.
Hapana iko chura baya.
Kiongozi wa mashtaka, tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa pili.
Anaona mama, yeye iko sema iko fanya chori ya 800,000, wewe weka yeye ndani ya.
Thank you for your time. Thank you for your time.
Mimi iko taka.
Asante kwa wakati wako.
Hata mimi iko tupa wewe hiyo pilipili kwa chura hiyo baya.
Wewe, respect the court.
Wewe iko chukua chori.
Respect the court.
Hebu toka nje.
Respect the court.
Wewe chura baya, mimi iko sema wewe leta hiyo pesa yangu.
Please. Hey, don't, please.
Onye, wewe iko wapi onye?
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Ali Barwako, afisa wa polisi.
Ndo yes.
Tueleze nini kilifanyika katika kituo cha polisi pale kwenu?
Sisi alipata ripoti. Bwana Ondiek na Sunita walikuja kuripoti ya kwamba ndani ya kampuni yao iliibua pesa.
Naendelea.
Na hata wakatuonyesha footage ya CCTV, wakatuonyesha nani aliiba. Sasa sisi hakuwa na hiyo kazi ya kufanya, yani ilikuwa tu Twende tu tushike wale watu tuliona ndani ya kamera, ndani ya ndo.
Mkaweza kuwashika hao watu wawili mliwakamata kwenye koti hii?
Yes, hapa iko mlinda lango anaitwa Mnoma Gladys, lakini ni Douglas alafu Makoha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Bangilia wako.
Ati?
Si umesema unaitwa bangilia wako.
Sema bangili baruwako.
Wewe ni mwizi.
Kitu gani hiyo?
Si amesema mbele ya koti yeye ni polisi.
Oh, ni polisi. Na sasa wewe kwa nini uliiba hiyo pesa?
Sasa we namna gani? Mimi anaiba aje pesa?
Kati ya muibi na mdanganyani ni gani iko na makosa sana?
Yote.
Yote ni makosa.
Oh.
Tufunge.
Basi nyie amefungwa.
Mshtakiwa wa pili,
Sina swali lingine.
Niko na swali mheshimiwa.
uliza.
Pale wako wewe ni polisi, si ni kweli?
Ndo. Yes.
Mlifanya investment
Investment ya nini?
Wewe, investment ya nini?
Investment ya nini?
Ya kuangalia ni nani walilipa hiyo pesa?
Investigate ama investment?
Owe ndio hiyo investigate.
Investigation.
Investigation.
Sema geta.
Investigation.
Investigation. Ulifanya investigation?
Sema tu uchunguzi. Sisi alifanya uchunguzi.
Ndio ulifanya okay, sawa sawa.
Yeah.
Ulifanya uchunguzi?
Ndio sisi alifanya uchunguzi.
Very good.
Yeah.
Hiyo kampuni tuko watu wangapi huko ndani?
Watu wengi.
Wengi, si ndio?
Ndio.
Na inawezekana kuwa mimi niliwekelewa ni mimi niliiba, si ni kweli?
Kulingana na footage ile ya CCTV, hakuna mtu amewekelea wewe. Ameonekana vizuri vile wewe anafanya na mwenzako, ameenda amechukua pesa na ametoka. Yeah.
Aya, nauliza namna hivi. Sisi kamera wakati inawekwa, wewe ulikuwa kwa hiyo sisi kamera?
Sio kwa mimi.
Kwa hivyo naweza sema ni copycat, si ndio?
Sasa copycat anatoka wapi copycat? Maneno ya copycat na CCTV wewe kuonekana akiiba anaingililiana wapi?
Okay, did you track me?
Ah, kwani wewe ni gari?
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine watatu. Asante kwa wakati wako, barua wako.
Yeah, mzee.
Yes.
Habari yako?
Mzuri kabisa.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota.
Gideon Ondieki Nyukakwota. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Inua hicho.
Yes.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya koti
Maneno ambayo tutasema mbele ya huu koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you very much. Yes.
Bwana Ondiek Nyukakwota.
Na huyo kipara yake ina sign. Kuna watu wana vipara katika hii dunia.
Sasa hiyo inahusika nini na hii kesi?
Ni vile ina sign sana. Ni
Unaweza
Utaheshimu maafisa.
kama kioo.
Fuata vile unaambiwa na kiongozi wa mashtaka.
Okay, sawa, sawa. Thank you. Welcome.
Utaheshimu maafisa wa koti.
Yes, ndio.
Sawa. Bwana Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Ndio. Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Basi tueleze, ili kwa kuwa umesema kuwa kuna kampuni ambayo mnashirikiana.
Ndio.
Kuna jambo lilifanyika pale na wewe ndio shahidi leo.
Hii case bila lifanyika wakati ya kufanya mahesabu reconciliation in the evening, ndio tulidiscover kwamba kuna pesa imepotea. Tulipo discover hii pesa imepotea, nikamwambia Sunita ili kitu natakana kufanya ni tufanye thorough investigation ndio tujue hii pesa imepotelea wapi.
Endelea.
Mheshimiwa, tuliweza kuangalia hata baadaye mambo ya CCTV camera na ndio tukaweza kuona mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa ya pili wakinyemelea wakienda kuiba mheshimiwa.
Sasa inamaanisha kuwa mlidhibitisha kuwa ni hawa wawili.
Tulithibitisha through CCTV camera.
Baada ya hayo yote mlifanya nini?
Yes. Niliripoti polisi na polisi walifanya uchunguzi yao, wakakuja wakaangalia hiyo footage na wakapata copy na ndio wakaweza kuwafungulia mashtaka mheshimiwa.
Unaweza watambua kwenye koti?
Mimi natambua si ni wafanyikazi ambao wamefanya kazi hapo.
Wako wapi?
Hii mmoja anakuwa security. Hii anaitwa Douglas. Na hii ingine ni Makoha.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Iko na swali.
Ndio.
Mwadosi.
Ndio.
Nauliza wewe, kati ya mimi na hii ni gani inakaa kuiba?
Lakini hata unauliza maswali ingine ambayo itasaidia wewe kwa hii kesi, sababu nyinyi wawili ndio mlionekana kwa CCTV camera.
Kiongozi wa mashtaka.
Mimi niliiba.
Ujiulizie huko.
Mimi niliiba.
Uliuliza.
Mimi niliiba.
Uliza nini?
Mimi niliiba. Mimi si mwivi.
Wewe nakuuliza una swali ama hauna? Kama hauna si lazima uulize swali ambayo uelewi.
Huyo si mimi nimesaidia.
Kaa kimya. Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ondiek.
Ndio.
Umesema kwa hiyo kampuni mlifanya reconciliation, si ndio?
Kurudisha mahesabu pamoja inaitwa reconciliation.
Ndio hiyo nauliza.
To conciliate.
To conciliation, si ndio hiyo?
Wewe.
Ndio hiyo.
Nauliza wewe ni kofia nani? Namuuliza tu mheshimiwa.
Sasa hiyo consultation sijui nini? Kama uelewi lugha, ongea lugha ile unaelewa.
Ondiek, nakuuliza namna hii.
Ndio.
Mimi nafanya kwa finance.
Haufanyi kwa finance, lakini hiyo you broke into.
Kwa finance. Mbona hamkuuliza Michael hiyo pesa ilienda wapi na yeye ndiye anafanya hapo kwa finance?
Baada ya kufanya uchunguzi, hakuna Michael alionekana, yule alionekana ni Makoha na Douglas.
I'm getting you. Yes. I'm watching you. Yes. Yes. Nikieleza mahakama nilikuwa naletea huyo jamaa wa finance Kotoro alalie kwa sababu amechoka kuhesabu pesa. Nitasema urongo?
Unasema uongo kwa sababu hata ukiingia, mliingia mkinyemelea na mkaonekana mkiingia pahali pesa inawekwa na mkatoa na mkatoka nayo.
Yes. Ulisema pesa ngapi ilipatikana?
Pesa, no, nasema ile pesa ambayo ilipatikana imeibiwa ni 1.5.
Iliibiwa 1.5, si ndio?
Ndio.
Na 8 ilikuwa imetoka, si ni kweli?
8 ilitoka wapi?
Nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Sisi tuliipa 8, si ndio? 800,000, si ndio? Hiyo ingine ilienda wapi? Kwa sababu ulisema ilikuwa 1.5.
Na sikia, nasema ile pesa iliibiwa ni 1.5 na hata ile imeandikwa kwa charge sheet ni 1.5.
Ehe. Ehe.
Yes, ile mliiba.
Nikieleza hii mahakama, nyinyi mnachipia, alafu mnasema sisi ndio tuliipa, ndio msilipa wafanyikazi, nitakuwa nasema urongo?
Utakuwa nasema ongo kwa sababu already umekiri kwamba mliiba 800 na pahali hiyo 800 iliibiwa, hata hiyo 700 mtatoa.
Okay.
Yes.
Mimi sina swali lingine kwako.
Because they stole 1.5.
Yes.
Na hiyo ingine iko wapi?
1.5, that is what they stole. Hata hapa kwa charge sheet.
Ndio na mimi nakuuliza.
Yes.
Pesa ambayo iko katika ushahidi hapa ni hiyo 800,000.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ingine ya juu ya 1.5 iko wapi?
Iko wapi?
Gani?
Iko wapi? Wacha kujifanya gani?
No, mimi nasema wameandika namna.
Gani? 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 Na unajitafutisha.
Si mimi nasema ni 1.5.
1.5.
Ndio hiyo.
1.5.
Yes.
1.5.
Yes.
Yes.
Mzee.
Kwa charge sheet anasemaje?
1.5 ndio iliibiwa.
Hiyo si ndio iliibiwa, unasikia?
Ndio.
Na ingine iko wapi?
Mimi nashangaa huyu akisema kwamba aliiba 800. What I know is that the money that was stolen was 1.5.
Mheshimiwa, hakuna kesi hapa.
Na unacheka.
We have already finished. Yes.
Na unacheka. Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali, sina swali lingine kwake.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja
Asante sana mzee.
Ndio.
uamuzi wa koti.
Yes.
Asante kwa wakati wako.
Unanipatia pesa ati mmalize hii kesi.
Eva, nani? Hiyo pesa.
Hata hapa ndani ya koti bado unafanya ukora. Tena unamwandikia hapa uchukua hii tumalize hii kesi. Unafikiri huyu ana uwezo wa kumaliza kesi? Kiongozi wa mashtaka, waulize washtakiwa watajitetea wakiwa wapi?
Yes, mheshimiwa.
Washtakiwa, imefikia wakati wenu wa kujitetea. Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya pili, mkienda ile upande mwingine wa mashahidi, mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapo, mnyamaze kimya, mngojee uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, ajitetee ukiwa wapi?
Nitajitetea hapa.
Uko na shahidi?
Shahidi ameenda.
Ameenda, hauna.
Hakuna.
Mshtakiwa wa pili?
Hata mimi nitajitetea nikiwa hapa.
Uko na shahidi?
No wonder you are shining your kipara.
Uko na shahidi?
Mshtakiwa wa kwanza,
Sina shahidi. Sina shahidi.
Na uheshimu koti wewe.
Ndio hiyo nasema.
majina yako kamili, mshtakiwa wa kwanza.
Gladys Olomonoma.
Unaishi wapi?
Namna gani?
Naishi kwa mlangoni.
Nakuuliza unaishi wapi? Unaelewa Kiswahili?
Oh, naishi hapo karibu kwa mdusi.
Sasa huko ni wapi?
Si useme tu mlango kubwa mara moja.
Hiyo mlango kubwa hapo nafanya kazi.
Sasa why kwa nini unampeleka peleka namna hivi? Na hii umesikia hii kesi unanyongwa.
Hebu jitetee.
My friend.
Jitetee.
Kusema kweli mheshimiwa, mimi inafanya kazi kwa mlangoni. Na ikifanya kazi kwa mlangoni, mlango haijaibiwa, mimi sijaibiwa, Hakuna kitu mimi iko hapo kwa mimi imeibiwa, kile imeibiwa ni pesa na mimi na pesa hajulikani. Kusema ukweli, mdosi iko na mtoto wengine ndogo dogo mingi sana. Kusema ukweli, washilia mimi hata kama anafunga mimi, funga mimi hapo kwa bibi yangu ndio tuendelee kusaa.
Mshtakiwa pili, majina yako?
Alphonse Makati Atutumakuwa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Pande ya mlango kubwa mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani?
Kazi nilikuwa nafanya kwa mattress, sasa sifanyi tena mheshimiwa.
Kwa hivyo hauna kazi.
Sasa hivi sina kazi rasmi mheshimiwa.
Unaweza kuanza kujitetea.
Unajua imekuwa ni tabia yao mheshimiwa ya kupanga njama wachiipie pesa, wanapanga wanatuma majambazi wakuja waibe pesa kwa kampuni, alafu wanaekelea wafanyikazi mheshimiwa. Which is mheshimiwa, I did not even a single cent I did not stolen mheshimiwa. Believe me or not mheshimiwa. And that's why I'm saying to these fellow people, this company mheshimiwa, please, they have to search their soul mheshimiwa, so that wasiangamize wafanyikazi wa nini.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Na hii maneno nitapeleka kwa koti mheshimiwa, wasijaribu. Unanisikia mheshimiwa? Ngoja niongee na mheshimiwa.
Wewe kaa hapo.
Mheshimiwa, utatanishi ambao uko hapa kuhusu milioni 1.5 ambayo ziliibiwa ni kuwa wale mashahidi wamesema vizuri sana kuna pesa ambayo ilikuwa imeibiwa na afisa wa polisi amethibitisha kuwa kuna zile pesa ziliibiwa mheshimiwa. Ningesema kuwa mheshimiwa, hapa hawa wawili waliweza kukiuka ile kazi ambayo walikuwa wanafanya, na CCTV ilionyesha vizuri sana mheshimiwa kuwa waliweza kuingia pale. Zile CCTV zinaonyesha vizuri sana kuwa hawa wawili waliweza kuiba zile pesa. Ningeomba mheshimiwa koti hiyo achukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi, na pia watu waweze kujua kuwa ukipatiwa kazi fanya kazi yako, jikimu na wewe mwenyewe uridhike na yale ambayo unapatiwa. Na hayo mheshimiwa.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 282. Katika kesi hii ambapo wewe Alphonse Makokha na Ole Munoma mmeshtakiwa kwa wizi wa pesa katika kampuni, koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwenu. Natakiwa mfahamu ya kwamba mtu yoyote ambaye ataiba kitu chochote ambacho chaweza kuibiwa, hata iwe ni shindano ama ni kifungo ama ni nini, huo ni wizi. Kwa hivyo kulingana na ushahidi umetolewa hapa, mlionekana kwenye CCTV cameras mkiiba. Ikiwa umeaminiwa na umepewa kazi, na wewe pale kazini unapanga tu njama, hawa watu utawaibia vipi, inakuwa wewe hata si mwaminifu. Alafu kuharibu zaidi, mnashikana na huyu askari wa mlangoni, wewe utoke kwenye mlango muje mshirikiane na huyu mwende mkaibe pesa. Koti hii haitahurumia watu wachache wenye tabia mbaya kama yenu, na ndio kuwaweka mahali ambapo mnastahili. Koti imewafunga kifungo cha miaka 8 8, Ole Munoma 8 na Makokha 8. Na hiyo kesi yenyu imeishia hapo, na mmepewa siku 14 za kurudisha apili. Unajua kukata rufaa ikiwa haukuridhika na uamuzi wa hii koti, lakini kama umeridhika uendelee na kifungo, na ndio ukitoka muweke amani kwa muda wa mwaka mmoja bila kupatikana na makosa ingine yoyote, unasikia? Na mkipatikana makosa ingine yoyote, koti hii itawachukulia hatua ile hamjaona na hamjasikia. Kesi yenyu imekwisha.
Tunaweza fanya collab ya hiyo miaka 8 ya kuwe moja.
Wewe hiyo maswali yako ya kipuzi siyataki. Toka, watoe.